Singida oye! Lakini leo tunaweza tukajiuliza, leo ni 9 Disemba, siku ya uhuru. Kwa nini tumekuja hapa? Hatujakutana Bombardier, hatujakutana Liti pale. Kwa nini? Haya ni maelekezo ya mbeba maono. Mheshimiwa Rais wetu siku zote anapenda kuwagusa watu wake. Tunaposema uhuru, tunasema uhuru ni kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo sio kila siku tunacheza tu na kufurahi. Lazima tukumbuke kazi nzuri na kubwa iliyofanywa na waasisi wetu kuleta uhuru kwa taifa letu. Tunamkumbuka hapa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa kinara wa kwenda kutuletea uhuru kwa njia ya amani, akiwa na ile kamati yake ambayo tunawasoma kwenye historia. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa pumziko jema la milele. Kwa hiyo tunakumbuka uhuru ni kazi, na ndio maana mheshimiwa ametuagiza, Mheshimiwa Rais, tuweze kufanya mambo ambayo yatamgusa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo sisi tulisema la kwanza tufanye usafi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wanaendelea na usafi. Hata sisi tukitoka hapa twende tukaendelee na usafi. Maana hii siku inaendelea mpaka jioni. Pale eneo lako la biashara, pale unapoishi, pale ambapo mnakutana kwenye kijiwe cha kahawa, kama ni pachafu, tuenzi hii siku kwa kwenda kupasafisha. Lakini tukasema tufanye jambo lingine kubwa, kwamba sisi tuko huku tunapumua, tuko nje, lakini kuna wenzetu leo kidogo afya imekorofisha, au kwa sababu moja au nyingine wamelazimika kuwepo mahospitalini, wamelazwa maudini. Ndiyo maana tukasema twende tukawafariji ndugu zetu, na kwa kweli tumeingia mle ndani, kila aliyekuwa mgonjwa, wengine tumekuta wamelala, baada ya kufika sisi walinyanyuka. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaamini wamefarijika, japo kwa dakika chache tulizowaona. Tumewaombea mle ndani, tumewapa faraja mle ndani, tumewatia moyo mle ndani. Kila mmoja tumetoka anatushukuru, anasema asante. Lakini na sisi asante yetu iende kwa uongozi mzima wa hospitali kwa kazi nzuri wanaoendelea kuifanya. Lakini tukasema ni zawadi gani ya kudumu tupeleke Mandewa, kituo ambacho tumekubaliana tukutane. Tukasema Mandewa tunajenga majengo, ndio. Mandewa tuna eneo kubwa, ndio, lakini eneo liko wazi, twende tukapande miti. Hii ni zawadi ya kudumu. Miti hii itakuwa vivuli, itakuwa maeneo ya kupumzikia watoa huduma. Wakati mwingine mgonjwa anahitaji mazoezi, watatumia miti hii kama kivuli na kupata hewa safi. Kwa hiyo tumeipanda hii miti 501 kama zawadi. Tunaomba zawadi hii muipokee wana Mandewa. Lakini tunaendelea kuhamasishana upandaji wa miti, zoezi ambalo tutalifanya siku zote, lakini maalum litafanyika mwezi Januari mwakani, siku chache kutoka sasa. Kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili tuendelee kunusuru misitu yetu, kutengeneza mpango wa matumizi ya ardhi kwa vijiji ili kutunza misitu ile ngazi ya vijiji, kuendelea kuhifadhi misitu yetu ya asili. Na sasa misitu ni fedha. Biashara ya hewa ukaa inatuletea fedha, na mimi ninayo imani kubwa kwa mkoa wa Singida tutapata fedha nyingi kupitia misitu yetu ya asili. Wilaya yetu ya Manyoni na Ikungi tuko mbioni, tutaanza kupokea mabilioni ya pesa muda mchache ujao. Niwapongeze sana waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu wananchi wetu wakiona kitu ndio wataamini kwamba ukitunza mti, mti ule unakuletea fedha. Miti yetu ni dhahabu ya kijani. Mazingira oye! Lakini tumekuwa na vile vimijisitu vyetu vya asili tunaita vichaka vya Itigi na Manyoni na Ikungi. Ukiona yale maeneo, sisi tulikuwa tunaona ni maeneo hatarishi. Yale maeneo kumbe ni mazalia ya tembo. Tembo anapotaka kuzaa ndio anaenda kwenye vile vichaka. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza kwa nini matembo yanakuja sana? Kumbe ni asili ndio inayowaleta tembo. Kwa hiyo tutaendelea kutunza vile vichaka, lakini tutaendelea kudhibiti tembo wale wasilete madhara kwa binadamu. Huu ni utalii wa aina yake, ni utalii mkubwa. Lakini miti ile duniani kote iko hapa kwetu na ndugu zetu wa Zambia. Muone bahati tuliyobarikiwa. Singida oye! Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na kitu kama machifu walivyosema, ni miti ukaidharau, kumbe duniani kote wanaitafuta, wewe ndio unayo hapa. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo.
Niwashukuru kwa kupanda miti hii 501 ya leo. TFS niwashukuru sana, na wadau wengine wote kwa kazi hii nzuri niwashukuru sana. Niwashukuru sana kamati ya maandalizi ikiongozwa na Mheshimiwa DC wetu wa Singida kwa kazi hii kubwa mlioifanya na kuwezesha kupanda miti 500.